Ya 46 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 11. Tutaenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Haleluya, haleluya. Tutasoma kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wangapi wanaamini Mungu kwao ni kimbilio? Haleluya, haleluya. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Hatuna msaada wowote zaidi ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumejaribu kwenda peke yetu kwa akili zetu, lakini tumeshindwa. Ni kwa sababu gani? Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Haleluya, haleluya. Yeye ndo anayetupigania asubuhi, yeye ndo anayetupigania jioni, yeye ndo anatupigania mchana kwenye kazi zetu na kila tunachokifanya. Kwa sababu gani? Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ninaamini kwamba Mungu ni kimbilio, ni msaada wetu nyakati zote. Haipaswi kuogopa, haipaswi kutetemeka, kwa sababu Mungu tayari amejidhihirisha kwako ya kwamba yeye ni kimbilio. Haleluya, haleluya. Amejidhihirisha kwamba yeye ni msaada. Hatuna tumaini jingine tunaloweza kulitegemea zaidi ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hatuwezi kuogopa kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Haleluya. Pale pia anasema ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatuwezi kuogopa. Kwa nini uogope? Kwa nini utikisike akati Mungu anakupigania? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina haja ya kuogopa, haina haja ya kutetemeka. Usijiulize maswali, kwa nini ninapita hapa? Kwa nini ninapita kwenye wakati mgumu namna hii? Naona kama Mungu amekuacha, unaona kama Mungu amekutenga. Hapana, Mungu hajakutenga. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kufika hapa ni nguvu za Mungu, ni neema ya Mungu. Usiogope, usiname chini ukajiuliza maswali ukaona umefika mwisho. Hakuna mwisho kama yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina haja ya kuogopa, haina haja ya kutetereka, kusema ya kwamba Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, hatutaogopa, hatutatetereka, hatutapepesuka. Kwa nini? Yuko Mungu anayetupigania. Haleluya, haleluya. Hatutatetereka kwa sababu tayari tumevikwa ujasiri, tumevikwa nguvu. Yuko Mungu anayeishi ndani yetu, ana uhakika na sisi, na sisi tuna uhakika naye. Haleluya, haleluya. Haina haja ya kuogopa. Usiogope mtu wa Mungu, usiweweseke, usiwaze watoto watasomaje. Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutambua. Mungu anaijua kesho yako. Hakuna mtu anayejua baadaye itatokea nini, lakini Mungu anatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema, kuna mito na vijito vyafurahisha mji wa Mungu, Patakatifu pa maskani zake aliye juu. Vijito ni nini? Ni sisi tunayemfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sifa, kwa kumwabudu, kwa uaminifu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, anajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufika kwako mahali hapa si bure. Umekaa hapo unaona ni bure, si bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajivunia wewe. Ni wewe umekaje na Mungu? Ni wewe umekaje na Mungu? Unaomba nini? Haleluya. Haleluya. Unapoingia mahali hapa, hakikisha unaingia, usitoke bure, kwa sababu Mungu anazitazama hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutazama wewe jinsi ulivyo. Je, huyu mtu ananitumikia kwa uaminifu? Je, huyu mtu ananisifu kwa uaminifu? Je, huyu mtu ananiabudu kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu yuko katikati yako asubuhi ya leo. Hautatetemeka. Sema sitatetemeka. Sitatetemeka. Haleluya. Hakuna kutetemeka kama yuko Mungu anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unapita kwenye kipindi kigumu mpaka unasema Mungu hayupo, lakini si kwamba hayupo. Anataka ajivunie kuhusu wewe. Je, wewe umekaaje na Mungu? Je, wewe unamfikiriaje huyu Mungu? Biblia inasema tafakarini vitandani mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kutafakari huyu Mungu ni wa namna gani? Aliyekupa wewe uzima, akakupa pumzi, akakupa hatua, umefika hapa. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Usiogope. Haleluya. Usiogope. Usiogope mtu wa Mungu, hakuna kuogopa kama yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, lakini pia Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Nini maana ya ngome? Ngome ni ufalme unaotawaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata shetani ana ngome yake. Haleluya. Mungu naye ana ngome yake. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu, tunaamini kwamba na sisi tuna ngome yetu na inamilikiwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba yuko Mungu anayetumiliki. Hakuna kuogopa, hakuna kutetereka, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Neema ya Mungu iwe juu yetu.